Kwa jina mimi naitwa Abdul Zugo, ni bondia wa professional wa mkoa wa Tabora. Lakini pia vile vile ni bondia sio tu wa mkoa wa Tabora, lakini pia ni kitaifa na kidunia pia. Sababu unapoongea na mimi hapa ina maana ni bondia ambaye ana mechi 12 za professional zote za kushinda. Sijawahi kupigwa, umeona, na KO 8 katika mechi hizo. Lakini pia vile vile ni bingwa wa taifa wa super lightweight wa Tanzania nzima. Lakini pia ni bondia namba 6 Tanzania nzima. Ndio, lakini pia vile vile nikizungumzia kuhusiana na upande wa mchezo, huu sio mchezo wa professional, hii ni amateur, umeona, ambayo ni ngumi za kujitolea, ngumi za ridhaa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja kwa support wenzetu wa amateur kama ulivyoona. Japokuwa mimi nimemseka ndi bondia wa Mwanza. Nimemseka ndi bondia wa Mwanza kwa sababu alikuwa hana mwenyeji. Na ngumi kama unavyojua ni ujamaa. Kwa hiyo amekuja hapa na sisi ndio tumempokea kama wenyeji wake. Umeona, na mimi ndo nimemseka ndi bondia wa Mwanza, na matokeo kama unaona nilivyomseka ndio matokeo yake imekuwa imepotea kwa upande wetu wa mkoa wa Tabora. Lakini kitu ambacho nimekiona kimesababisha bondia wa mkoa wa Tabora kupoteza, kakosa masekandi kama mimi nilivyomseka wa Mwanza. Sasa kwa upande wake hakuwa na masekandi wazuri ambao ni wazuri kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi nimeweza kumpiga. Sasa kama ulivyoona aliyomsekandi ni mwanafunzi wangu. Alafu mimi namsekandi mtu wa Mwanza ndio mwalimu. Ina maana mwanafunzi hawezi kunizidi maarifa. Yeye anaweza akafanya kitu lakini mimi nikamzidi maarifa kwa sababu mimi ndo mwalimu wake. Umeona? Kwa hiyo nilichomzidi ni maarifa, ni mtu ambaye amemseka ndi bondia wa Tabora. Kwa kingine tu labda nitoe wito kwa wachezaji wengine au vijana wengine wa mkoa wa Tabora kwamba wajiunge kwenye masuala ya boxing. Boxing ni biashara, umeona? Lakini pia vile boxing vile vile inakuwa pia ni afya kwa upande mwingine, lakini pia kwa boxing pia ni self defense, ni kinga, au sio? Kwa hiyo natoa wito kwa vijana wenzangu pia nao waje kujoin katika michezo kama walivyojionea, kuna wenzao hapa wamenufaika, wameonekana na serikali. Kwa hiyo ni rahisi hata kupata ajira kama JKT au fire au polisi sehemu nyingine yoyote, sababu hizi ngumi za ridhaa. Mchezo ni kweli changamoto ipo. Changamoto ipo hapa. Kama ulivyojionea amepanda hapa, amepanda kiongozi wa michezo wa manispaa amezungumza. Kwa mfano kama ringi umeona tumechezea, kamba ziko wazi, ambayo hiyo ni hatarishi. So umeona kuna mabondia walikuwa wanalalia kamba, na hii ni manila inaweza ikamkata mtu ikamuumiza. Na sio picha nzuri kwa mkoa. Inaonekana kwamba kuna mabondia wazuri, watu wana dhamira mpaka kuandaa vitu kama hivi, lakini support ya kama hizi tools za kufanyia mambo inakuwa hafifu. Kwa hiyo mimi natoa wito pia kwa serikali wajaribu kutufanyia juhudi. Japokuwa nashukuru kwa upande wetu wa professional bado hatujapewa vifaa vya kujiandaa na masuala ya professional, lakini support tunapotaka kwenda kupigana mikoa mingine au nje ya nchi tunapewa support na mkuu wa mkoa. Umeona ofisi ya manispaa pia inatoa support, lakini pia kama unavyoona kiongozi wetu Mr. Mrutu pale naye anajitolea sana kwa ajili ya kutusupport. Kama hivyo unavyoona tumeweza kupata t-shirt za Mrutu Boxing, umeona, lakini pia ameshatupa pesa za kuweza kutusafirisha tuvuta kwenye mechi ya juzi hapa tulivyorudi, yeye ndo ametoa gharama. Lakini pia huyu Medi NBS nao pia wanakuwa wanajitolea kutusupport. Kikubwa mimi nadhani ili serikali support na wadau wa support, watu waonyeshe kile wanachokifanya, dhamira yao, kwa sababu imekuwa viongozi na baadhi ya wadau wanaona kama ngumi kama ni uhuni au kama watu kama babaishaji, lakini ikionekana tunajitolea, kwa sababu mfano si kama hivyo, Mr. Mrutu ni mtu ambaye ana heshima zake, wakina Medi NBS wana heshima zao, mkuu wetu wa mkoa, ma RPC, viongozi kibao ambao wanatusupport sisi kwa upande wa professional. Kwa nadhani hata kwenye amateur pia nao wakionyesha userious wao watapewa support. Mikakati ipo, yani dhamira ya kuwainua vijana ipo, kwa sababu kama ninavyozungumza, kama unavyoona huyu champion anaitwa Maneno Uthmani. Huyu ni bondia ambaye nimefika hapa Tabora alikuwa bado hana mechi yoyote. Umeona, na alicheza mechi kama hizi za amateur na alipoteza. Na nimeangalia ile video yake ile nikaona ni upungufu wa skills tu, yani amekosa skills lakini dhamira anayo. Katika mabondia ambao najivunia kwanza wana hamu na mazoezi ni yeye wa kwanza. Yani ni watu ambao hata apitie changamoto gani lakini atahakikisha anafika mazoezini. Na mwisho wa yote ameenda Dar es Salaam juzi juzi hapa, tumeenda naye kwenye mechi. Amecheza na bondia ambaye ana mechi 12 na za kushinda na amepiga na bondia wakubwa, lakini ameenda kumpiga KO Dar es Salaam. Umeona hiyo kutokana na juhudi yake mwenyewe. Kwa dhamira ya kuwaibua vijana ipo, ila wao wenyewe vijana ndio waanze kuonyesha dhamira, nia. Isiwe kama mtu anakuja kufanya training kwa sababu tu ya kuonyesha uhuni au kutaka kukabia au kupata sifa, kwa sababu Tabora mimi nimefika hapa, wengi waliosifika kwamba ni wakali, hatujaona ukali wao kwenye ulingo au mazoezini pale, ukali wao mitaani.
Yaani watu hawaogope kwamba mtu fulani yuko hivi, mtu fulani yuko hivi, lakini sio hiyo, sio issue. Mimi ukiniona muonekano wangu, sina muonekano wa ngumi. Mtu anaweza akanichukulia mtu mmoja wa kawaida sana, lakini ndo bondia namba 1 Tabora, na ndo bondia namba 6 kitaifa, na bondia namba 100 duniani kwenye super lightweight. Sio mafanikio, ni juhudi, lakini pia kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yaani juhudi na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unaweza kufanya juhudi usipomtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo mkadiriaji wa kila jambo, usifanikiwe. Umeona? Na pia vile vile unaweza ukategemea kwamba umtegemee Mwenyezi Mungu bila kufanya juhudi, Mwenyezi Mungu hawezi kumpa support mtu ambaye aonyeshi kile ambacho anachokitaka ni juhudi yake. So Mwenyezi Mungu anamuinua mwenye kujisukuma kutaka kuinuka. Ndio hivyo. Kwa ni juhudi tunakumtegemea Mwenyezi Mungu.